Yo, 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 yo. Kwa majina naitwa Badman Skendo. Instagram unanipata kwa jina la Candy Boy. Yo, hapa tupo kwenye Msambya TV kwenye kipindi cha Replying Show. Oh, kuna maswali hapa kwenye hichi kibubu. Nitakuwa nakuta moja moja nasoma afu najibu peke yangu. Kaa nami mwanzo hadi mwisho. Okay. Hapa nauliza hivi, umewahi kuongea na nafsi yako kwenye kioo? Ah! Mimi ni mara nyingi sana waga natumia sana hizo nafasi sana. Kila nikitoka bafuni huwa natumia sana hizo nafasi sana. Najicheki, najiangalia hivi mimi ndo Badman kabisa. Okay, nahisi hii hapa nimemaliza hii. Oh. Mtandao gani mtandao wa kijamii unatamani ufunge kuwepo, usinge kuwepo kwa. Four. Hapa nauliza hivi, ni mtandao gani wa kijamii ningetamani mimi usinge kuwepo yani? TikTok. TikTok. TikTok kabisa. TikTok kwangu no. Kwangu ni hapana kabisa TikTok. Na ukimwona mwanaume wako anatumia TikTok, usimwite kwa jina lake, mwite kwa jina la kike. Yeah. Uf. Swali gani unachukia kuulizwa na ni kwa nini? Ni swali gani unachukia kuulizwa? Mimi Skendo nachukia kuulizwa. Umekula? Alafu mimi mtu mzima unaniuliza umekula? Skendo hujala wewe? Maswali ya kipuzi ya namna hiyo waga sihitaji kabisa. Yeah. Nakataa kabisa, sio umekula. Mimi mtu mzima nikisikia njaa nakula peke yangu bila kuambiwa. Okay, okay. Wanauliza hivi, ni tabia gani ukiziona kwa mwanamke unajua kweli huyu mwanamke wa kuoa? I say, mimi nitasema kwa ufupi, kuna tabia fulani madada fulani hivi wale ambao madada wale wa kujielewa wale. Sawa, siwezi nikazitaja hapa maana ni nyingi sana. Sio, sitozitaja, ni nyingi sana, mimi najua peke yangu. Mara ya mwisho kupima ukimwi ni lini? Sijawahi kupima ukimwi. Sijawahi kupima ukimwi kabisa, sijawahi. Labda utotoni, ila sijawahi na sikumbuki ni lini yani. Sijawahi, in short sijawahi kupima ukimwi. Kataa sana kupima ukimwi bro, kama hujaamini kataa. Nani msanii wako wa karibu? Msanii? Msanii mimi sina msanii wa karibu. Sijawahi kuwa na msanii wa karibu yani. Msanii yeyote yule wa gospel au ya nini, sijawahi kuwa na msanii wa karibu. Yeah. Sijawahi kupata nafasi. Tuseme sijawahi kupata nafasi ya kuwa na msanii wa karibu yani. Yeah. Nini unakipenda kwa mpenzi wako na kwa nini? Kwa mpenzi wangu mimi napenda nini? Nyashi.
Nyashi. Nyashi. Na kwa nini sasa nijibu kwa nini? Huwa nazipenda tu yani. In short waga nazipenda tu yani nyashi. Nikimuona hivi waga namwangalia kwanza nyashi. Yeah, nahisi hapo nimemaliza. Mtandao gani huwezi kuwa nao serious? Mtandao gani mimi Skendo ambao waga sipo nao serious waga ni WhatsApp. Kama upo na mimi on WhatsApp, waga sipo serious na WhatsApp. Nikwambie ukweli tu yani. Yeah. Mimi WhatsApp kwangu mimi, mambo ya serious WhatsApp waga sipo hapo. Ni kitu gani cha aibu ambacho kishawahi kukutokea na hutokaa sijui kikisahau? Kitu gani cha aibu? Nahisi nilikataliwa na dem, dem kanikataa nikiwa na majamaa na wana yani, dem kanikataa yani, serious yani. Dem akanikata yani. Alafu huyo dem, ya ndo kitu cha aibu nilichoonaga kabisa nilicho yani mpaka sasa hivi. Kataliwa na dem kati ya majamaa kabisa, dem akanikata. Yeah. Hii swali nahisi nimeshalijibu hili. Hapa kuna maswali mawili naulizwa. Swali la kwanza wananiuliza hivi, mwaka mzima bila sex, mwaka mzima bila simu. Nisiwe Mungu, nisiwe Mungu tu. Yaani nisiwe Mungu tu yani. Sawa, nisiwe Mungu. Mimi wiki ni nyingi sana yani. Yaani huko simu kaa mbali. Simu kaa mbali yani. Mimi mwaka mzima bila simu naishi. Ila bila sex. We. Ya, demu anajaa mtaani kishezi. Bro, sex muhimu kwenye maisha man. Sex muhimu sana. Yeah. Oh. Wananiuliza hivi, ni kitu gani kilisababisha mahusiano yako yaliyopita kuvunjika? Pesa. Dala. Ni pesa. Demu ni benki, demu alikuwa ni benki yani. Yaani ilikuwa ni si mara moja nataka pesa. Nika give up. Yeah. I say, hivi unahisi shule ina changamoto gani kwako? Mimi shule toka utotoni, shule ilikuwa ni jau sana kwangu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana mpaka sasa hivi mimi na shule nilikataa shule mapema sana. Kwa hiyo shule kwangu ni changamoto sana yani. Na huu siwezi. Je, unadhani kuna ulazima wa kuwa na mpenzi au mke? Je, kuna ulazima? Maana siwezi nikaishi peke yangu man. Siwezi nikaweza. Kwa mke au mpenzi ni lazima kwenye maisha yangu mimi Skendo Badman. Yeah. Siwezi nikaweza kuishi bila mke au bila mpenzi. Yeah. Hivi ni kitu gani uliwahi kukifanya mpaka familia yako yote ikachukia? Kutoka kwenye dini niliyokuwa kwenye familia nikachagua dini yangu yani. Skendo nilikuwa na dini yangu, familia ilichukia sana hizo. Yeah. Kubadili dini familia ilichukia.
Japokuwa ni hivyo fresh fresh, ila hawakupenda. Hivi mtani wako ni nani? Kwani huyu aliyeandika hili swali nani yani? Mtani wangu wa kwanza mimi, shout out kwa John Msambya, J Kaka, wanangu sana, watani wangu sana yani. Ni hatari gani unahisi ipo kwenye social media? Hatari gani? Nasikia mtu huwaga na mambo yake kwenye social media. Yeah. Hii naona sio muhimu sana kwangu. Nahisi kwangu mimi haipo yani. Hamna hatari yote ile yani. Yeah, fresh tu yani. Mwambie neno lolote lile ex wako, Badman. Ex wangu kokote ulipo. Ex huyo. Ex wangu bro, ex wangu alikuwa ni jao sana, ex wangu. Ex wangu maana kwanza aliye naye sasa hivi amwache yani. Kwa zile tabia zile ambazo alikuwa akinionyesha mimi atamuonesha huyo jamaa. Kwa hiyo ex wangu aachike kuanzia muda huu yani. Ex achika. Yeah man. Ex waachike sasa hivi ex. Ushawahi kufumaniwa? Mimi bado man sijawahi kufumaniwa. Maybe kwenye simu nikafumaniwa kwenye simu. Ila kufumaniwa hivi getoni, magetoni na demu au na mke. Bado labda kwenye simu hapo yeah. Ila sijawahi kufumaniwa mimi bad man. Neno gani ukiambiwa huwezi kuvumilia? Una akili wewe? Siwezi nikavumilia mtu kuniambia wewe una akili wewe. Mimi siwezi, mimi nakujibu hapo hapo. Mimi nakujibu kabisa. Hawezi kuniuliza, hawezi kuniambia kwa eti una akili wewe. Wewe Badman una akili wewe? Nakujibu. Hey, ubaya ubwela nakujibu yani. Ukipewa nafasi ya kubadili chochote kwenye mwili wako, ungebadili kitu gani? Mimi hapa hili hapa nitalijibu kabisa. Ukipewa nafasi ya kubadili chochote kwenye mwili wako Badman, ungebadili kitu gani? Mimi nahisi ningebadili pua, niwe na pua kama Baba Levo. Kweli kweli. Mimi ningebadili pua kabisa niwe kama Baba Levo. Maana ule jamaa ana swaga zake kwenye pua yake yani. Nisiwe mwongo. Nisiwe mwongo yani. Mimi pua ya Baba Levo waga ananivutia sana man. Yeah. Ile pua ya Baba Levo. Fundi Majumba shout out sana mwana. Hivi ni nani msaidizi wako Badman namba moja katika maisha yako? Ni Mungu, then mama, baba na watu wangu wa karibu sana yani. Yeah. Ni watu wa karibu sana nikiwa nipo stress, nikiwa nipo mawazo, ni hao watu hivyo. Yeah. Ushawahi kutamani mpenzi wa rafiki yako? Nishawahi, yeah, nishawahi. Nikatamani waachane nidakie demu wa rafiki yangu yani. Yeah, nishawahi. Nishawahi kabisa. Hapa nishawahi kutamani demu wa jamaa. Yeah.
Nishawahi kutamani demu wa jamaa kabisa. Waachane Skendo nidakie demu yani. Basi tafanyeje, yote maisha man. Umeshawahi kujutia ulivyo? No, sijawahi kujutia. Nakubali nilivyo, najikubali nilivyo, yani bonge fulani hivi. Yeah. Sura yangu fulani, uso wangu fulani hivi. Ushaona? Shout out sana kwa watu weusi. Yeah, tujikubali man. Je, uliwahi kuachwa Badman kisa muonekano wako? Hamna, sijawahi kuachwa kisa muonekano mimi. Yeah, sijawahi kabisa. Nisiwe mnafi, nisiwe muongo. Sijawahi kabisa. Kisa muonekano ili niachwe au kataliwa na demu. Sijawahi. Sijawahi kabisa. Uf. Je, una nini? Unaamini kuoa nje ya kabila lako ni sahihi na ni kwa nini? Kwanza, mara nyingi mademu wote ambao nishawahi kutongoza awali sio wa kabila langu mimi, na ni wachache sana wa kabila langu sana. Ni wachache wa kabila langu mimi la Kibembe. Yeah, ila wengi sana kabila la nje huko. So, na ni kwa nini huwa napenda tu yani hivyo yani. Yeah. Nini maana ya muuni? Nini maana ya muuni? Muuni. Muuni una namna nyingi sana, sana sana. Una njia nyingi sana uuni. Yeah. Uuni, siwezi nikatafsiria kuhusu uuni because uuni una njia nyingi sana. Yeah. Uuni una njia nyingi sana. Sana kabisa. Yeah. Hata wewe hapo uliye nyuma ya kamera unaweza ukajiita wewe ni muuni. Yeah, mi Badman hapa naweza nikajiita mi ni muuni. Yeah, kwa uuni yani una njia nyingi yani. Ushaona? Hili swali nimeshalijibu hili. Hii swali acha niwe na furaha. Kati ya John Msambya na J Ekela kaka Kikela, hivi ni nani akifa mapema utaumia zaidi? Wakifa wote mapema utaumia sana. So mara mmoja akiniacha maumivu ni yale yale yani. Sawa, kwa hiyo akifa wote nitaumia sana. Kati ya watu wawili hawa, watu wawili John Msambya na J Kaka Ekela na ufu. Hawa watu akifa nitaumia sana. So hata umoja, maana akiniacha umoja nitabaki pengo yani. Ushaona? Na swali la mwisho, hili swali ikoje ile? Umewahi kujutia kuwa maarufu? Sijawahi kujutia. Na napenda zaidi sana jina liende Badman, Badman, Skendo, Skendo, Badman, Badman. Ko kaa nami hapa mwanzo hadi mwisho, na nimemaliza kipindi cha Reply Show. Nyuma ya kamera nipo na John Msambya. Shout out sana mwana.